Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili siku hii njema tumepewa tena siku ya Alhamisi ya Septemba 25, 2025. Kwa nami Pendo Gordon ambaye nitakusogezea vichwa vya magazeti asubuhi ya leo. Wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikianza na gazeti la Mwanahalisi, hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Lissu moto, mashahidi moto, soma katika ukurasa namba 2. Kuna mambo yataibuka na kushutua jamii. Kwa mfano, fikiria wale raia wawili wa Kenya na Uganda waliolalamikia kufanyiwa vitendo vya uovu na vyombo vya dola. Unategemea ushahidi wao utakuwaje? Alama ya ulizo imeulizwa hivyo, soma katika ukurasa namba 2. Lakini gazeti hili la Mwanahalisi ameandika kwamba Makonda aumbuka, soma katika ukurasa namba 8. Siri za madai ya kulishwa sumu kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda zimeanza kuvuja zikihusishwa na mkakati wa kutafuta uungwaji mkono katika mbio za kuwania ubunge Arusha mjini, Mwanahalisi limeeleza. Gazeti hili ukurasa namba 8. Polepole pasua kichwa, polepole pasua kichwa, soma katika ukurasa namba 6. Gazeti hili la Mwanahalisi limeandika hivyo. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema Samia aacha kilio kwa ACT na Nyumbu, soma katika ukurasa namba 2. Samia aacha kilio kwa ACT na Nyumbu, ukurasa namba 2. Mawakili wa serikali wa Ishangati LC, soma katika ukurasa namba 2 pia. Lakini pia Lindi Kuchele, Samia atua kibabe, maelfu ya wananchi wafurika Mtama Ruangwa, soma katika ukurasa namba 3. CCM inavyotaka ushindi wa heshima, soma katika ukurasa namba 3. Mwanahabari anasema kwamba Samia aikwamua sekta ya nyumba, soma katika ukurasa namba 7. Majaliwa amtangaza Daktari Samia Ruangwa, soma katika ukurasa namba 2. Lakini Nape awararua wanaohoji utu wa Samia, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti hili limeandika hivyo. Wasira anasema kwamba tuidhihirishe dunia tunataka uchaguzi, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, anasema Samia anadi neema mpya, aahidi miradi ya maji safi Lindi, soma katika gazeti hili limeandika hivyo. Lakini Majaliwa, mnamwachaje Samia kwenye urais wa Tanzania? Habari hiyo imeandikwa pia katika gazeti hili la Uelekeo. Gazeti jingine asubuhi ya leo mtazamaji, gazeti hili hapa la Uhuru ukweli daima, anasema kwamba Daktari Samia atikisa Lindi. Nchimbi anasema kwamba CCM inajivunia uzoefu wa kuongoza nchi, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia Mwinyi kuboresha hospitali za Pemba, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Habari Leo anasema Majaliwa, nafahamu nia ya Samia kwa Watanzania, soma katika ukurasa namba 3. Samia, CCM ya kazia kilimo biashara, moto wa Kibatari wateketeza nyumba mzee afa, soma katika ukurasa namba 7. Mwenyezi Mungu pia azidi kuwapa faraja katika familia hiyo. Daktari Mwinyi aahidi mradi wa bilioni 64 maji Unguja, soma katika ukurasa namba 19. Lakini gazeti jingine hapa, gazeti la Mwananchi linasema kwamba Mutharika aibuka mshindi Malawi, Chakwera akubali. Mutharika aibuka mshindi Malawi, Chakwera akubali, soma katika ukurasa namba 3. Mapya yafumuka uvamizi nyumba ya mjane, ukurasa namba 5. Habari hiyo unapata kwa undani zaidi. Samia anasema kwamba Majaliwa ataendelea kutumika serikalini, soma katika ukurasa namba 4. Mbio za Ikulu na ahadi zilizoibua mijadala nchini, soma katika ukurasa namba 2. Trump awa mbogo UN Palestina mpya njiani. Trump awa mbogo UN Palestina mpya njiani, soma katika ukurasa namba 6. Gazeti la Zanzibar Leo, tutaendelea kuifungua Pemba kimaendeleo, soma katika ukurasa namba 2. Daktari Mwinyi hapa amesema. Lakini pia Daktari Samia kuchapuza huduma za kijamii Lindi. Daktari Samia kuchapuza huduma za kijamii Lindi. Daktari Samia kuchapuza huduma za kijamii Lindi, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Majira, Wasira tuidhihirishe dunia tunataka uchaguzi, ukurasa namba 4. Serikali yaondoa vati vituo vya gesi vya CNG, soma katika ukurasa namba 4. Maabara ya tume ya madini yavuka lengo, soma katika ukurasa namba 5. Lakini anayehoji utu wa Daktari Samia anatukoroga, soma katika ukurasa namba 4 gazeti hilo. Gazeti la Taifa Tanzania, CCM kuzuia wanyamapori wanaovamia mashamba. Daktari Samia asema wakulima lazima wawe na utulivu katika uzalishaji. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Nape azungumzia utu wa Daktari Samia katika Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia gazeti hili kuna habari nyingine inasema kwamba UDP kukipa kipaumbele kilimo cha umwagiliaji ikishinda uchaguzi mkuu. Soma katika ukurasa namba 5. Gazeti la Dira ya Mtanzania, Samia mwendo mdundo. Soma katika ukurasa namba 3. Kukamilisha miradi yote ya maji Ruangwa, ahidi kuwatafutia masoko na bei kubwa zaidi katika mazao yao. Lakini Tanzania yang'ara uwekezaji elimu kwa rasilimali za ndani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Gazeti la Mtanzania leo anasema kwamba Daktari Samia aendelea kuungwa mkono, ahidi neema mikoa ya kusini. Lakini padri adaiwa kujiteka Iringa kukwepa madeni. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti jingine hapa asubuhi ya leo mtazamaji wa SQF TV, gazeti la mwisho kabisa anasema kwamba gazeti la Mwelekeo habari kwa kina wanasema kwamba Samia hakamatiki, mazao ya wakulima kutafutiwa masoko yenye bei nono. Soma katika ukurasa namba 3. Othman aahidi kufa na viongozi wasiowajibika. Soma katika ukurasa namba 4. Mpina kala moto. Soma katika ukurasa huu hapa namba 2. Hili ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo nililokusomea mtazamaji. Nunua nakala yako upitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF magazetini asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Pendo Godson, lakini pia nizidi kukukumbusha wewe mwana wa Kahama pamoja na viunga vyake, kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Mfikishe mtoto wako pale akapatiwa huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.